Hisia mseto zimezidi kutolewa na wadau mbalimbali wa riadha kuhusiana na uamuzi wa shirikisho la riadha nchini kuteua timu itakayoshiriki mashindano ya dunia jijini Tokyo, Japan kupitia mchujo ambao utafanyika nchini Marekani na wala si humo nchini.
Na hivi majuzi AK ilitangaza kuwa timu za mbio za mita 10,000 kwa wanaume na ya mita 5,000 kwa wanawake zitachaguliwa kupitia mbio za Prefontaine Classic zitakazofanyika mwanzoni mwa mwezi Julai mjini Oregon, Marekani.
I've heard the rationale, walisema ni altitude situation, lakini obviously the altitude ya Oregon ni kama 450 feet, ya hapa ya Kasarani almost 5000. I understand time, lakini it's hard for young athletes, upcoming athletes, wenye wanataka wa make, because unapata athlete hapa hivi Kapsabet who can run way faster than probably someone mwenye amechukuliwa Oregon. So it's really unfair. So I think the system, I understand the rationale, lakini the system is flawed because unachukua athletes wenye maybe it's premeditated, pre-selected.
Wanasema saa hii wanataka 27:00. Huku Kenya inaweza kuwa ngumu, lakini ukienda huko itapatikana ni rahisi kupata hiyo time. Unaona kama last year wenye walikuwa selected pale, hao ndio walikimbia mzuri after, unajua wenye ukikimbia huko na hiyo wote ya huko Tokyo ni kama the same.